Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah. Naam. Kama ambavyo tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa vipindi vyetu kuelezea kuhusiana na afya ya mfungaji. Na leo sasa tunaendelea na kipindi chetu, na tunakushukuruni sana kwa kuendelea kutufuatilia na kututazama mpaka hii siku hii ya leo. Leo nitaka tuzungumzie kidogo kuhusiana na afya ya mfungaji, lakini kwa mtu ambaye ana kisukari, yani fasting and diabetes. Kwa kawaida ni kwamba visukari vipo vya aina mbili tofauti. Kuna visukari ambavyo ambao tunaita ni type 1 na ingine ambayo inaitwa ni type 2. Sasa kwa visukari hivi ambavyo tunavyozungumza, kuna kisukari ambacho kinatumia wakati wote insulin, yani mtu ambaye ni mgonjwa wa kisukari lakini anakuwa atumie sindano zile za insulin, na kuna hii kisukari ambacho mtu hatumii insulin mpaka itakapokuwa imefika katika pointi ambayo hata hivi vidonge anavyovitumia pengine haviwezi kufanya isipokuwa atumie dawa ile ya insulin. Sasa hayo ndio maelezo mafupi ya kuelezea aina hizi mbili za kisukari. Lakini ni kwamba mtu anapokuwa ni mgonjwa wa sukari na pengine anataka kufunga, anatakiwa tu aelewe kitu kimoja, kwamba miongoni mwa shida ambazo huwa zinawapata watu ambao wana kisukari, huwa wanapata shida mbili. Moja ya shida yake huwa anaweza akapata hypoglycemia. Yani tunapozungumzia hypoglycemia tunamaanisha kwamba sukari ndani ya damu yake inakuwa imeshuka, au akapata hyperglycemia kwa maana ya kwamba sukari ya ndani ya damu yake inakuwa imepanda. Kwa hiyo anakuwa anacheza katika sehemu kubwa mbili, aidha sukari inaweza kaishuka katika damu yake, au sukari ikapanda katika damu yake. Sasa yote haya yanaweza yakatokea kwa mtu ambaye ni mfungaji au ni mtu ambaye ana sukari lakini pia ameamua kufunga. Lakini wengi wa watu ambao wanaokuwa wanafunga na wana visukari, mara nyingi watu hawa huwa ni wako very prone kupata hypoglycemia, kwa maana kwamba sukari yake huwa inashuka. Na hiyo pia sio kitu kizuri, kwa sababu inapokuwa imeshuka sana pia inaweza kapelekea huyu mtu akapoteza fahamu na pengine anaweza kaja akapoteza mpaka maisha yake. Kwa hiyo mtu ambaye ana sukari ni muhimu sana kuwa anajijua kwamba yeye ni sukari ya aina gani, lakini akachukua tahadhari za namna gani ya kufanya ili aweze kujiepusha na matatizo au na madhara ambayo anaweza kujitokeza kwake yeye kufunga. Sasa kitu ambacho ni muhimu au ni kizuri kinachotakiwa kukifanya ni kwamba mtu ambaye anafunga au mtu ambaye ana sukari na anafunga, anatakiwa apunguze futari, lakini aweke chakula chake cha msingi na cha muhimu kiwe ni daku. Yaani daku kwake yeye inatakiwa iwe ni ya msingi zaidi kuliko futari, kwa sababu unapokuwa umekula au umechelewesha kula wakati ule wa alfajiri ndio umekula kwa mfano, kwa hiyo utakuwa na muda wa kutosha sana wa damu yako kuendelea kuwa na sukari ya kutosha katika mwili wako kwa kipindi kile cha mchana mpaka inapokuja kufika labda saa 10, 11 jioni ndio unaanza kusikia kidogo mabadiliko katika mwili wako. Lakini mtu ambaye huyu ambaye ana sukari akiwa sasa ndio amepata saumu yake, saumu imemkaba vizuri vya kutosha, akafika kipindi kile cha iftari akaamua kutaka kula kwa nguvu, huyu mtu anaweza akapata hyperglycemia, yani sukari ikapanda kwa ghafla sana. Na sukari ikipanda kwa ghafla sana, huyu mtu anaweza akapata shida zingine. Kwa mfano, moja ya shida ambazo anaweza kupata, anaweza akapata ketoacidosis. Yani ni madhara ambayo yanatokea kwa sababu ya sukari kuwa imepanda sana kwa ghafla katika damu yake yeye mwenyewe pengine bila kujijua. Na ikitokea hii hali ni hali ambayo ni mbaya, kwa sababu mwisho wa siku huwa watu wanaishia kwenda ICU. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya msingi sana kuweza kujua. Kwanza aangalie iftari yake, kwa maana ya kwamba mtu anayekuwa amefunga lakini pia akiwa ana sukari ajitahidi sana kuangalia iftari yake, apunguze iftari anayokula, asifakamie iftari yake, lakini aweke chakula chake cha msingi sana kuwa ni daku. Na daku ambayo tunazungumzia ni ile daku ambayo inakuwa imecheleweshwa. Ajitahidi kuchelewesha kula daku ili aweze kuwa na muda mrefu wa kuishi mchana hali ya kuwa sukari yake ndani ya damu ikiwa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo ya msingi sana kwa mtu ambaye ana sukari kuweza kujiangalia wakati anapokuwa amefunga. Leo niishie hapa, lakini kesho inshallah tutaendelea kuzungumzia kuhusiana na mtu huyu ambaye ana kisukari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.